Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena we mdau wa sport leo, niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha ambaye anakuja kuchukua mikoba iliyoweza kuachwa na Cedric Kaze, Mrundi huyo ambaye kwa siku ya jana kibarua chake kiliweza kuota nyasi. Na niweze kukumbusha tu kwamba msimu mpya, msimu 2020 2021, Yanga wameshafuta kazi makocha wawili ndani ya msimu mmoja, ambapo walianza na Zlatko Krmpotić, ambapo mchezo wa mwisho wa Zlatko ulikuwa ni dhidi ya Coastal Union, ambapo klabu ya Yanga iliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3, lakini kocha huyo aliweza kufutwa kazi na nafasi yake ikachukuliwa na Cedric Kaze, ambapo kwa siku ya jana aliweza kuiongoza Yanga katika mchezo wake dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya jiji la Arusha, lakini tuliweza kushuhudia sare ya kufungana bao 1-1 na uongozi wa Yanga ukaamua kuweza kuachana na benchi zima ambapo walianza na Cedric Kaze, kocha huyo ambaye alitokea pale maeneo ya Burundi. Basi niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kuwa miongoni mwa makocha ambao wanatajwa au wanapigwa upato kuweza kubeba mikoba ya benchi la ufundi ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club kilichokuwa kinanolewa na kocha mkuu Cedric Kaze ni pamoja na Mecky Maxime. Cedric Kaze na benchi lake la ufundi jana Machi 7 waliweza kufungashiwa virago kutokana na mwenendo mbovu wa timu hiyo kwa mujibu wa uongozi. Timu hiyo mchezo wake wa mwisho kwa mzunguko wa pili kushinda ilikuwa ni mbele ya Mtibwa Sugar, ambapo ubao wa uwanja wa Mkapa uliweza kusoma Yanga 1 Mtibwa Sugar 0, goli ambalo lilifungwa na kiungo mshambuliaji kunako klabu hiyo ya Young Africans, hapa namzungumzia Carlos Kanhosi. Kwa mujibu wa Yanga, benchi la ufundi lilitangazwa hivi karibuni kabla ya ligi kuendelea kushika kasi mzunguko wa pili. Mecky Maxime ambaye amefutwa kazi ndani ya Kagera Sugar anatajwa kuwa kwenye mazungumzo na baadhi ya viongozi ili kuweza kumpa kazi hiyo ya kuwanoa vinara wa ligi. Mbali na Mecky Maxime, pia kocha Etienne Ndayiragije ambaye aliachwa ndani ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, jina lake pia linatajwa kuwa miongoni mwa kocha ambao wanaweza kurisi mikoba ya kocha Cedric Kaze. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unadondoshia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti.